Your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kwagikwa kwako. Mwambie nimesogea, tuimbe. Nimesogea mtini pako,
Mtini pako.
Mwambie unisafi, unisafi,
Ni safi kwa damu yako
oh, yakakuikwa kwako. Mwambie tena, nimesogea chini pako, chini pako,
Tumekuja kwa neema na tupo kwa neema, wala si kwa akili zetu wala ujanja wetu. Yeye Mungu ndiye aliyetufanyia haya yote, matendo makuu kwa ajili ya kuona tena mara nyingine siku hii mpya ambayo ni siku ya Jumanne, ambayo ni siku ya 10 katika mwezi wa 7. Ni furaha iliyoje kwamba leo tumeonana mahali hapa. Na sasa endelea kuomba na kumuita Mungu na kujikabidhi mikononi mwa Mungu mahali hapo ulipo. Litie jina la Bwana ambaye yeye yuko pamoja na wewe. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai na Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa sababu ya siku ya leo hii ambayo Bwana Mungu umekwenda kutuvusha na kuingia katika siku nyingine hii mpya ambayo ni tarehe mpya na siku mpya na wakati mpya, e Bwana. Maana ni wewe Mungu uliye hai ambayo Bwana umetuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, si kwa akili zetu wala si kwa ujanja wetu, bali ni wewe Mungu ambayo Bwana umekwenda kutuweka tena na kutupa uhai na kutupa uzima. Tazama, ni furaha iliyoje ya kupata zawadi kama hii, e Bwana. Maana wapo wenzetu walitarajia wangevuka, hawakuweza kuvuka. Saizi e Mungu wanasubiria wengine kwenda kuzikwa na wengine wako katika hali ya machozi na mateso. Lakini sisi ni nani umetuvusha katika majaribu na hatari na nguvu za giza na roho za kuzimu zote zimeshindwa katika jina la Yesu. Tumeona Mungu wema wako ukitenda miujiza, na ndio maana Mungu mfalme, watoto wako wako hapa wamekukimbilia asubuhi ya leo, wamekukimbilia wewe Mungu unayetosha katika maisha yao, ambayo Bwana Mungu unaonekana kila itwapo leo, hujawaacha wala hujawapungukia e Bwana. Na leo hii wanatamani Bwana, wanatarajia kuwawezesha na kuwapa nguvu pale ambapo baadaye wanapoenda kwenye kazi zao na biashara zao na ofisi zao, na zaidi Baba wakienda katika kazi za mikono yao. Mungu, niseme nini Bwana? Sina la kusema, bali Mungu ninaomba kwa ajili ya nchi yetu, nchi yetu ikawe na amani. Bariki Baba viongozi wote, Rais Magufuli pamoja na Mohamed Shein aliyoko Zanzibar, na mawaziri wao na bunge pia, na serikali za kata na vijiji, katika jina la Yesu, na mikoa na wilaya, pamoja na nchi zote ambazo ziko katika mipaka yetu, ambazo ni Zambia na sehemu nyingine zote, sehemu za Afrika ya Kati pamoja na Somalia pamoja na Syria na sehemu zingine kama hizi na DRC. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, asubuhi ukawatembelee Bwana. Wapo ambao hawajiwezi, wanahitaji amani yako, na wagonjwa wote walioko kwenye mahospitali asubuhi ya leo ukawatembelee Bwana, ukiwagusa kipekee. Na zaidi Mungu, angalia watoto, angalia vijana, angalia wamama, angalia wababa, angalia wazee ambao wengine wamelala hawajiwezi, wanahitaji msaada kutoka kwako e Bwana. Na leo hii wameandikiwa dozi e Mungu mfalme, ili wanapokwenda kuzitumia Bwana utakase na kuwapa afya njema e Bwana. Na zaidi Mungu kawapiganie hata wamama ambao ni wajawazito, Mungu wanahitaji msaada kwako. Na zaidi Bwana ukaponya maisha yao yote. Kuna wengine wako majumbani hawajiwezi, watembelee asubuhi ya leo e Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni na akili, wapo ambao wanasafiri e Bwana sehemu mbalimbali, wanatumia vyombo vya anga, wengine wanatumia bahari, wengine wanatumia nchi kavu, vyombo mbalimbali. Watembelee asubuhi, waepushe ajali na mauti, waepushe hatari na mikosi na laana, waepushe na uwaponye kwa kila kitu. Na kanisa lako e Mungu mfalme, asubuhi ya leo Baba, wapo watumishi wanaokutumikia Bwana katika madhabahu moja mmoja, e Mungu watembelee asubuhi e Bwana. Roho yako Mtakatifu Baba ukawajaze mafuta, ili Mungu mfalme wa mbinguni wanaposimama, shetani adui hana nafasi katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini unakwenda kuponya asubuhi ya leo. Ponya ibada hii, ponya maombi haya, ponya mahali hapa tulipo, ponya kila mmoja e Bwana aliyekuja hajiwezi, ni mgonjwa, leo hii wakafunguliwe katika vifungo vya adui shetani, wakupokee Bwana Yesu Kristo asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikawatakase na kuwaponya, iwe ukombozi ndani ya maisha yao kila mahali, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niseme nini e Bwana? Maana Mungu alisema kwamba tusipokesha sisi, tunapokesha sisi pasipo kukesha wewe tunafanya bure, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini asubuhi ya leo Bwana unakwenda kuwa pamoja nasi kuanzia muda huu. E Mungu Baba, ukaguse mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tuseme amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu. Amen. Naomba tuketi, nitoe matangazo kidogo, alafu baadaye nitamkaribisha mchungaji mtumishi wa Bwana ambaye anaendelea kutuhudumia, Mchungaji Mgogo. Tumtambulisha wakati namkaribisha. Bwana asifiwe. Piga makofi mengi mengi, tupungiane mikono. Namkaribisha jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada hii ya asubuhi. Karibishe kabisa kwa moyo.
kwa upendo, kwa sababu nilikuwa safarini Morogoro Mikumi katika semina ya wainjilisti wote walioajiriwa diocese. Tulimwona Mungu, tulikuwa na walimu ambao walitufundisha masomo mazuri ya msongo wa mawazo, wakatufundisha utumishi katika utumishi wetu, wakatufundisha kitu kingine kinachoitwa laana. Kwa kweli tumekula na kunywa vizuri sana, somo lile sasa limetuimarisha na tumerudi wapya. Tunaishukuru dayosisi yetu, tunashukuru na uongozi wa dayosisi yetu na wakuu wa majimbo na wote waliohusika, na pia tunawashukuru wachungaji ambao walihusika zaidi kutuwezesha kwenda kwenye ile semina tangia Jumamosi, Jumapili na jana Jumatatu tukawa tumemalizia. Kwa hiyo naleta salamu nyingi sana kutoka Morogoro pale Mikumi kwenye chuo cha VETA, wanawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumemwona Mungu katika hilo. Na sisi baadaye Mungu basi ukinifuata kipekee nitakwambia yale ambayo tumejifunza. Amen. Inapendeza sana sana sana, na sisi tumetoka out, tunamshukuru Mungu. Na pia nipende kusema maneno machache kuhusu hii kadi. Kadi hii ambayo inazungumzia usiku wa wanandoa wa baba. Na hii semina itafanyika tarehe 15 mwezi wa 7 katika hoteli ya Hyatt Regency Kilimanjaro Hoteli. Kiingilio ni shilingi 2000. Bwana asifiwe sana. Wanandoa wale waliooana au walioolewa wanakaribishwa katika usiku huo wa wanandoa. Wapo walimu ambaye ni Leusi Iza mchungaji pamoja na Dr. Mhandisi anaitwa Dr. na Mrs. Zaipana Yona, ambao watafundisha kuhusu habari za ndoa, ambao unatakiwa baba na mama kuchangia ni shilingi 200,000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama upo hapa uko tayari, naomba umuone Anderson au nione mimi, tutamtafuta Anderson akupe kadi ili ya kuchangia. Kiingilio ni shilingi 2000, 200,000 samani. 200,000 unapoingia basi ni kwa 200,000. Baba na mama tulioana. Amen. Ni usiku mtakatifu wa kula pamoja wanandoa, kusikia neno wanandoa, kupata zawadi. Nimeambiwa katika kadi hii kuna zawadi, utakapoingia kuna zawadi. Kwa hiyo hutatoka bure, utatoka na zawadi. Sema amina watu wa Mungu. Hebu ambao wanasema sisi tuko tayari kwa ajili ya kuombea hawa wanandoa, au kwamba mimi niko tayari kwenda kwenye hilo eneo na mimi nitachangia 200,000. Hebu nyosha mikono juu, punga mkono. Wote mmenyamaza kimya. Hebu tushangilie basi kwa sababu wametuandalia kitu kizuri, wametukumbuka. Inawezekana tangia mmeoana haijawahi kutokea kitu kama hicho. Amen. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo ukiwa tayari basi nione nikupe maelekezo zaidi. Sasa kwa heshima nipende kumkaribisha Mchungaji Mgogo. Karibuni sana kwenye kutupa neno la asubuhi ya leo na mafundisho. Hebu tumkaribishe. Na mchungaji wetu Kibole amekuja, nilikuwa sijakuona. Kwa hiyo karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Umeamka salama? Uko tayari kwa dozi? Tuchanganye sindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu ambaye ameruhusu tuwepo tena mahali hapa. Ujumbe wetu ni ule ule tunaoendelea nao, bado tuko na ile mistari. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Ni mistari mingi, lakini tumesimamia ule mstari wa 4 ambao unasema kila tendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Ukiendelea kidogo ile 5 na 6 nasema ninyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haikuwamo ndani yake.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu, njoo useme nasi tena masaa ya asubuhi, tuko tayari kukusikia. Watoto wako Bwana uliowaamsha asubuhi hii wako tayari kusikia ujumbe wa neno lako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu aseme nasi katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Jana tulikuwa tunajaribu kuelezea dhambi ni nini na utendaji kazi wake. Tumejaribu kuchambua vipengele vingi vingi. Nilikuwa najaribu angalau kidogo tu ili uweze kuona tunaposema dhambi tunamaanisha nini. Kwa sababu kumbuka pointi yetu kubwa kwenye somo hili kwamba dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yako. Kwa hiyo tukasema uitazame dhambi kwenye mazingira ya kwako. Sasa nilikuwa najaribu kukuangaliza kwenye mazingira yako. Nimegusa vipengele vichache sana. Tumegusa maeneo machache sana. Lakini yako maeneo mengi ambayo nafikiri Roho Mtakatifu aliendelea kusema nawe kwamba kwa kweli, kwa mfano mimi kwenye mazingira yangu haya, hapa na hapa siko salama. Hapa na hapa natakiwa kurekebisha. Hapa na hapa natakiwa Mungu anisaidie. Ninajaribu kupanua mawazo yako, najaribu kupanua upeo wako ili uweze kuona namna gani unaweza kukwepa mitego ya dhambi. Kwa sababu tulisema jana ya kwamba unaweza ukaishi katika dhambi alafu na wewe ukawa unawashangaa wenye nini? Wenye dhambi. Na wewe ukawa unawaombea, na wewe ukawa unasema Mungu waokoe hawa, waponye hawa, wasaidie hawa, wakati na wewe mwenyewe uko kwenye boti hilo hilo. Ila hujioni kwa sababu mazingira yako, jinsi ambavyo shetani amekutega kulingana na mazingira, unaona hii sio tatizo sana. Sasa nilikwambia leo tunaingia hatua nyingine ili tueleze ubaya wa dhambi. Kabla hatujaanza kuzungumza madhara yenyewe, kwanza dhambi tu yenyewe ni mbaya. Dhambi ni mbaya, sio mbaya tu kwa mtenda dhambi, kwa mtendewa na mtenda dhambi mwenyewe, wote hakuna anayeipenda dhambi duniani. Dhambi imetuharibia mfumo wa maisha. Dhambi imefanya mfumo wa maisha wakati mwingine uwe mgumu. Mfumo wa maisha umebadilishwa na dhambi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu alitamani tuwe navyo, lakini dhambi imeharibu. Ninaposema dhambi ni mbaya, ni mbaya mpaka kwa mtenda dhambi ye mwenyewe. Hata ye mwenyewe anayetenda dhambi na ye mwenyewe hazipendi. Ndio maana jana tulikuwa tunaeleza habari za uwizi kwenye mazingira tofauti tofauti. Sasa cha kushangaza, unashangaa na mwizi mwenyewe nyumbani kwake anafunga na kufuli. Unamuuliza, kwani unafunga? Anasema naogopa wezi. Yaani ye mwenyewe mwizi na ye hataki kuibiwa. Yaani na ye ni mwizi na ye hapendi wezi. Ndio ujue kabisa dhambi ni mbaya. Hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Siku moja nilikuwa nazungumza na vijana, nikamuuliza kijana mmoja, kwa nini mpaka sasa bado hujaoa? Akasema, unajua mchungaji, hili swala sio la kukurupuka. Hili swala linahitaji utulie. Kwa sababu ukosea kitu kingine lakini sio kuoa. Akasema hapa natafuta binti mwenye viwango, natafuta binti mwenye TBS, natafuta binti ambaye amelelewa yuko vizuri. Lakini nikamuuliza swali moja, umewahi kusoma Biblia? Akasema eh. Nikasema umeuona ule mstari na Biblia inayosema Mungu anasema nitakupa mke wa kufanana naye? Akasema eh. Nikasema unapotafuta wa viwango wewe unavyo? Kwa sababu wewe unatafuta binti aliyetulia mwenye viwango, wakati wewe maisha yako yenyewe ya shida. Sasa kwa nini? Kwa sababu hata mtenda dhambi na yeye anataka vitu vizuri, wakati yeye mwenyewe ni mharibifu. Sasa nikasema wewe unatafuta kabinti kaliko tulia, wewe mwenyewe ni kiruka njia, hujatulia. Unatafuta waliotulia ili uendelee kuwaumiza, ili uendelee kuumiza mioyo yao. Ndio maana angalia, fanya utafiti, malaya wengi wanatamani kuolewa na watu waliotulia. Yaani anatamani awe na mke aliyetulia, mume aliyetulia, yeye ndo aruke nje, lakini mwenzake atulie.
Wewe fuatilia wazee wengi ambao sio waaminifu, wana wivu kwa wake zao, huwezi kuona. Yaani wana wivu kweli kweli. Mama akichelewa kidogo simu zinapigwa. Mama akiwa na uko na nani huyo? Nani? Lakini yeye mwenyewe hajatulia. Inaonyesha wazi kwamba dhambi hakuna mtu anayeipenda. Hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Ndio maana angalia, mtu ana hasira kweli, ila anatamani kuwa na marafiki wapole. Yaani yeye ndo awe wa kupaniki, lakini marafiki zake wawe wapole. Unakuta kabisa meneja yeye mwizi, anatamani wafanyakazi wastaarabu, waaminifu, wasio. Yaani unakuta bosi ambaye anachelewesha mishahara ya watu bila sababu, ila yeye alipwe kwa wakati, sina nini. Yaani mtenda dhambi anatamani wengine ndio watende mema, yeye aendelee kufanya dhambi. Wafuatilie mabosi wengi ambao wameajiri wafanyakazi wanavyonyanyasa, ila yeye anataka walio juu yake wasimnyanyase, wakati ni mnyanyasaji. Wengi watu hapa tuna wafanyakazi wa ndani. Wengine mko hapa, huu ni mwezi wa ngapi hujamlipa mpaka leo. Lakini angalia wewe kwenye kazi yako, wakichelewesha tu tarehe, mlizoea kupata mwezi wa tarehe 26, sijui 28, ivuke sasa kwenda 30. Watu wameandamana, tunataka mshahara wetu. Wakati mfanyakazi wako wa nyumbani leo ni mwezi wa 3, mwezi wa 4 hajalipwa. Alafu unajifariji unasema, huyu ni kama mwanangu, huyu ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu hapo? Hakuja kuomba undugu, alikuja kutafuta kazi. Ukifika mwisho wa mwezi alipwe chake. Unajua huyu kwa sababu bado ninamtunzia hela zake. Unajua hawezi kumeneji pesa, namtunzia hela zake. Unajua wakati mwingine unajitoa ufahamu kwamba wewe haunazo, yani mkichwa hamko sawa. Yani unasema huyo mfanyakazi hawezi kutunza mshahara, hawezi kutunza pesa kwa sababu pesa ni ngumu kutunza, ila unamwachia watoto. Hivi pesa zako na watoto ni kipi cha thamani? Ni kipi ambacho kilipaswa kutunzwa na mwenye akili? Kwa hiyo kwako fedha ndio zina akili sana kuliko watoto wako. Watoto wako watunzwe na zezeta, ila fedha zitunzwe na wewe mwenye akili. Ina maana fedha na watoto wako, fedha ndio za maana sana. Acha utapeli. Ndio maana jana nimesema kuna watu ni matapeli wastaarabu. Wewe unaenda kazini kwako unasema jamani, msitucheleweshe mshahara, unafikiri tunakula nini? Wewe nyumbani humlipi. Ni vile mnaweka mikataba yenu kisiri. Na mojawapo wakati mwingine unamchukua mfanyakazi kama mtumwa fulani hivi. Unajua ukimlipa fedha anaweza katoroka. Kwa hiyo ina maana amekaa hapo kama yuko jela. Nilikuwa nasikiliza kipindi fulani kwenye TV moja, wanaeleza jinsi ambavyo wafanyakazi wengi waliochukuliwa kwenda ughaibuni wanavyopata tabu. Wanasema wananyang'anywa pasipoti zao, wananyang'anywa na nini. Niliona Watanzania wanasikitika, jamani jamani. Alafu huyu anayesikitika na yeye ananyanyasa mtoto wa watu, yuko nyumbani hamlipi, hampi pesa kwa kuogopa kutoroka. Kama wale wananyang'anya pasipoti, wewe umenyang'anya mshahara. Tofauti yenu ni ipi? Wewe na wewe umefuga watumwa nyumbani, umemfanya mtoto wa watu anaishi kwa tabu, analala kwa kuchelewa, anaamka kwa kuwahi. Mitoto yako imekaa pale nyumbani kama mizezeta fulani hivi, haiwezi kufanya kazi yoyote. Yeye mtoto wa watu aikoroge chai, aipakie mikate, atafute na nguo, iko tu pale na dada, viatu vyangu dada. Ili lingine linamuita huku, lingine linamuita kule, dada nakuja. Hajamaliza kulivalisha viatu, hili liko form 2, linatafutiwa viatu na dada wa nyumbani, linatafutiwa nguo. Begi langu uliweka wapi? Sikumbuki. Yaani dada ndo ahangaike kalitafutie begi aliletee, atafute nini? Alafu mama utasikia watoto wanadeka. Alafu unafikiri ndio malezi. Mama wewe umeshindwa kazi, wewe huna sifa za kuwa mke wa mtu. Unawaandaaje watoto kuwa mazezeta?
Mtoto gani linapakiwa mpaka mikate? Mama nipakie mkate, mwite dada. Dada alikuwa anafua nguo kule, anatoka anakuja analipakia mkate hili. Anaendelea tena, yuko nje, linamuita dada. Dada watu anakuja, anafikiri kuna shida. Nichukulie maji. Friji iko hatua 5 kutoka kwake. Haliwezi hata kuchukua. Liko tu hapo linaangalia TV. Ndio maana Dar es Salaam mnazalisha mazezeta wengi. Alafu nyie mnafikiria ati ndio ustaarabu, mnafikiria hapo ndio maendeleo, kumbe mnatuharibia taifa. Ashukuriwe Mungu ambaye amesema turudishe JKT. Ili hii mitoto, nani nashangaa hii programu kwa nini wanachagua watu wachache? Mimi nilitamani kila anayemaliza form 6 hatua ya pili JKT, ili tukatoe hii dada, waitoe kabisa, wainyoshe, kwa sababu majitu ya namna hii. Wewe fikiria kama nyumbani mikate lilipakiwa, kila kitu lilitafutiwa, unategemea ukilipa ofisi litajaza mafaili kweli? Ndio unakuta mtu mafaili yako hivi, maana pale hakuna dada. Amen. Sasa mtoto watu anahangaika, anaishughulikia hii, akushughulikia na wewe, afanye heka heka, alafu nafika wakati wa mshahara unasema wewe ni kama mwanangu, wewe ni kama mwanangu. Watoto wako wanasugua masufuria, watoto wako wanasoma international, peleka na huyo. Unataka kutuambia huyu international yake ni masufuria jikoni? Utaperi. Yaani wewe hutaki kucheleweshwa mshahara, ila mishahara ya wenzako unadhulumu. Alafu wengine, ngoja nikupe, inawezekana ulikuwa hujui hili. Kuna wengine mmechukua wafanyakazi kijijini, hamjauliza hata background yao, wamelelewa na nani. Wengine ni mitambo, wamelelewa na bibi zao walikuwa wachawi, wamekarithisha nako ni kachawi, kanatafuta kazi, unamwajiri moja kwa moja, unamleta nyumbani. Mimi ngoja niwaonye, ukichukua mfanyakazi kijijini, kabla hajaanza kazi mlete kwenye maombi, aombewe kwanza, afanyiwe check up ya kiroho. Unajua maombi ni check up ya kiroho, kujua huu ni mtambo au ni kifaa cha kazi. Wewe unamuingiza tu, anafika tu hapo bila maombi. Dada, hili jiko, hiki chumba cha watoto, hiki nini, haya masufuria hapa tunawasha hivi. Sawa, mfanyie lieso, lakini huo ni mtambo. Alafu huo mtambo unaudhurumu mshahara. Unafikiri usalama wako ukoje? Unamnyima mshahara. Tumaombi twako twenyewe kilo moja. Tumaombi twenyewe ni kwa kuomba kwa ajili ya msosi tu. Huna maombi yenye nguvu, alafu unamdhulumu mtambo, atakushughulikia. Ndio maana kuna wakati mwingine unaamka saa 2, unasahau tu kumesha kucha, ulilalaje? Kumbe mtambo ulikupiga power kwamba sasa tuone kama utawahi kazini, tuone kama utafanya hivi, tuone. Maana najua ukiamka mapema unamkurupusha saa 11 afanye kazi, anasema dawa yako ndogo tu. Power, usingizi mpaka saa 2, na yeye analala mpaka saa 1:30, anajinyosha, anaamka. Unakuja kukumbuka usingizi ni kulisha kucha. Unajiuliza, oh, nilichoka sana. Power. Unawazulumu watu ambao wamekuzidi. Wamekuzidi katika ulimwengu wa roho. Wenzako wana nguvu za giza, wewe nguvu za Mungu zenyewe huna, maombi huna. Ashukuriwe Mungu aliyeleta hizi morning glory, angalau watu angalau wanakuja hapa wanaomba omba kidogo. Lakini nyumbani, nyumba nyingi ibada zimekufa, hawana ibada za nyumbani. Wakishamaliza kula ni kulia tawanyika, hakuna cha maombi. Maombi yao yapo kwenye msosi. Utafikiri Mungu ana haja na chakula chako. Ikifika kwenye chakula tuombe, Baba bariki chakula hiki, kiponye. Aliyekwambia mapepo yanakaa kwenye chakula tu nani? Unaenda kulala hata maombi huna, kila kitu huna, alafu na mfanyakazi humo ndani ambaye ni mtambo unamdhulumu mshahara wake. Unafikiri usalama wako ukoje? Ndio maana kuna watu mnakumbuka kale kakilipu fulani kalikuwa kametoka si Uganda, yule mfanyakazi aliyemgeuza mtoto mpira wa kona, kanyaga kweli kweli. Sasa wale mimi nasema hakuna jambo ambalo linapita lisio na fundisho ndani yake. Waswahili wanasema hakuna upuzi ulio upuzi mtupu usio na fundisho ndani yake.
Kuna mambo mengine ni ya kipuzi, lakini yana mafundisho yake. Tangu siku ile watu wote walio na wafanyakazi wa ndani walianza kushika adabu. Walikuwa wanaondoka bila kuaga, sasa wakaanza kuaga, dada ndio naondoka ubaki salama. Ungependa nikuletee nini? Korosho? Epa? Maana najua huyu kumbe nikimwacha na stress watoto wangu ni mpira wa kona. Walipomuuliza yule binti, kwa nini ulimkanyaga yule mtoto namna ile? Akasema msongo wa mawazo, miezi 6 sikulipwa. Sasa miezi 6 hajalipwa, alafu litoto lake wanalilisha linakataa chakula. Kwani asimgeuze mpira? Kwa stress za kutokulipa mshahara zikaishia kwa mtoto. Walipeni wafanyakazi wenu mnaowatumikisha. Walipeni wafanyakazi wanaofanya kazi shughuli huko ndani. Na inawezekana haya maneno nayosema ni unabii wa mtu yuko hapa. Hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye. Ukiona anabadilika sura, ndio huyo katili asiyemlipa mshahara mfanyakazi wake. Unawahi. Ndio maana wakati mwingine hata kanisani hamtaki kuja nao, mnawacha nyumbani. Wewe, hao ndio walezi wa watoto wako. Unapowaambia wakose neno, wakose ibada, watoto wako maana yake umekubali walelewe na mpagani. Wakati kazana huyo mfanyakazi awe wa kiroho, aambukize kiroho kwa watoto wako. Kwa sababu akiwa mpagani ataambukiza upagani kwa watoto wako. Wewe hujaona vitoto vyako vinavyotukana tukana matusi. Wewe hujaona vitoto vyako vinakusonya mpaka mama yake, baba yake. Vitoto jeuri. Unajiuliza hivi vinatoa wapi? Yule mliye mwachia watoto walee, ye mwenye mpagani atakosaje kuvipaganisha hivi? Amen. Wakati mwingine nafasi kitokea, bora mama ubaki nyumbani, mfanyakazi aje kwa kanisani, aje kwenye maombi, ashiriki fellowship. Mwambie bora tuchelewe kura siku za fellowship, lakini uende. Bora tuchelewe kura siku za maombi, uende. Maombi yanamshape, fellowship inamshape, neno la Mungu linamshape mpaka anafika mahali anakuwa chombo kizuri kinachofaa kwa matumizi ya nyumbani. Maana anakulea watoto, amechukua jukumu hilo. Sikupanga kusema haya, lakini nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Ni breaking news ya mtu anayenisikiliza. Yawezekana unanisikiliza kwenye redio au unanisikiliza YouTube. Hii ni breaking news yako. Acha kumnyanyasa mfanyakazi wa ndani, na yeye ni mtoto wa watu, ameaga nyumbani aende kufanya kazi, mulipe. Oh, huyu hawezi kutunza, kwa hiyo ngoja nimweke. Kwa hiyo alifungua akaunti kwenye pochi yako. Kwani leo usimwambie mhasibu wa kazini kwako, mimi ni kama mwanao, nitunzie mshahara. Yaani yale ambayo wewe upendi kutendewa, rafiki, Biblia inasema vivyo hivyo watendee na wenzio mema. Yale ambayo unataka watu wakutendee, na wewe watendee wengine. Sasa wewe unaishi maisha hovyo hovyo. Ukilaumiwa unakimbilia kwenye kichaka. Mti wenye matunda ndio unarushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Unavyojiona wewe ni wakati wa msimu huu. Una maembe yoyote? Una maepo wewe? Una matunda gani? Acha kujificha. Hata mwembe wenyewe huwa unajua haya mawe kwa ajili ya maembe yameiva. Haya mawe nafikiri kuna kitu kingine cha ziada. Maembe sina. Haya mawe yanatoka wapi? Mtu unaanza kuangalia, oh, kuna nyoka, kuna nyoka. Huyu ndiye wanayemrushia mawe. Kwa wakirusha jiwe, tawi linatikisika linamtoa nyoka kwamba hey, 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 nenda mkapambane huko chini, usinivurugie majani yangu hapa. Sasa wewe umefuga nyoka, watu wanaanza kumlaumu na kumpiga mawe. Unasema hapana, wananionea kwa sababu mti wenye matunda. Unavyojiona una matunda wewe. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo wewe wafanyie watu mema ambayo na wewe unapenda kutendewa. Watu wako chini yako, wanafanya kazi chini yako, ni vibarua, wanauza duka kwa muda mrefu. Ulianza na kamtaji kadogo, huyo mfanyakazi wa dukani amekuza mtaji wako mpaka umefikia mamilioni, alafu bado humpandishi mshahara, bado ndio kwanza unamlaumu. Akikosea tu kuchukua change siku moja tu, ulichukua change.
Oh mama kumbe pesa zangu Unaanza kumfukuza. Kumbe umerundika mshahara wake umeshafikia mamilioni, kumlipa unaona tabu. Unaanza kumtafutia sababu ili umfukuze pesa zako ziwe salama. Hujawahi kuona wale ambao mfanyakazi kweli amekubali, mama sawa nitunzie sawa, maana sina ubabe wa kuchukua hela kwako. Zimefika karibia 900,000, nataka nikaone nyumbani. Unaondoka lini? Wiki ijayo. Hapana, ni mapema sana. Mapema sana. Mapema sana yani. Anachoogopa katumia pesa zake zote. Si ulijidai we benki? Uliwahi kuiona benki wakijaza karatasi inasema unachukua shilingi ngapi? Hapana, mapema sana. Benki inajiamini, tumekutunzia hela, chukua kwa wakati wake. Na yeye akija kudraw mpe. Anaanza kuzuga, anamtafutia mgauni fulani hivi, ndo anampa huyo mfanyakazi, unavaa na gauni. Mili yenu mko tofauti, we mnene, ye mwembamba. Unataka kumgeuza mtoto wa watu aonekana kama mdoli barabarani. Hilo linguo lako endelea kuvaa nalo. Anachotaka mlipe mshahara. Ataenda yeye Kariakoo akachague saizi yake. Ataenda yeye Manzese akachague saizi zake. Unamwachia migauni ambayo mpaka mtoto wa watu anaonekana kama kichali yatoroka Mirembe. Eti kijana, kuna koti hapa, koti hapa. Mwisho kijana watu anavaa mkoti utafikiri wa mvua. Maana umekuwa oversize. Unamzuga ili asidai pesa zake. Acha utapeli huo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Mbaya sio kwa mtenda dhambi tu, lakini dhambi ni mbaya hata kwa wewe ambao unatenda dhambi, umeiona ubaya wake. Na ndio maana nimeanza pale kwa kusema dhambi imeharibu mfumo wa maisha. Maisha sasa yanaonekana ni magumu, lakini kilichosababisha ni dhambi. Hebu nikuulize tu swali la ufahamu kabla hatujamaliza. Hivi unafahamu kilichokufanya ujenge nyumba kwa gharama nini? Vifaa vingi umemgharamia mwizi. Wewe itazame, ndio maana nyumba zetu tunazoishi tunaishi kama tuko gerezani. Yaani unajua unaweza ukakuta nchi nyingi za Kiafrika wote ni wafungwa, ila utofauti ni mahali tunakolala. Kuna wengine ni wafungwa wako gerezani, wengine ni wafungwa wako uraiani, wanajifunga wenyewe, wanajifungulia asubuhi. We angalia nyumba yako ilivyokaa, imekaa mkao wa gereza. Ndio maana kuna watu siku hizi wanaungua na moto, shida pa kutokea hana. Amejenga nyumba mwenyewe, ni mtego wake mwenyewe. Moto umetangulia mlangoni, hana kwingine kwa kutokea. Madirisha kuna magri, kuna nondo, kuna nini. Yani ni tabu. Lakini wote wanaotutesa ni wezi. Wezi ndio wanachukua bajeti kubwa ya ujenzi. Unawaza minondo, wezi. Unawaza geti, wezi. Unawaza milango ya migumu, wezi. Unawaza mikufuli, wezi. Unalala kule chumbani kwako na nondo, sijui na kumkuki, pisto, vitu gani, wezi. Kila unachokifanya umefuga na mbwa, hauli mbwa, lakini umewafuga pale, umewafugia wezi. Yani chochote unachokifanya wezi. Umejiunga na makampuni ya ulinzi, wezi. Yani gharama kubwa unayoigharamia, tunawagharamia wezi. Angalia jirani yako, muulize gereza lako linaendeleaje. Maana kiukweli ile sio nyumba. Ni nyumba gani na minondo yote ile mpaka unashindwa? Tabu. Kuna watu tangu amejenga nyumba hajawahi kufungua dirisha toka limefungwa na fundi. Kwa sababu ukishafungua tu wameopoa vitu ndani, kwa mtu mwisho analala ametight kila mahali, tight kabisa, tight. Ndio maana wakati mwingi tunaamka asubuhi mwili umechoka. Kwani ulitoa carbon alafu mwisho katikati ya usiku kaanza kuivuta ile ile. Hakuna hewa mpya inayoingia. Na ni wachache ambao wanakumbuka kuweka madirisha ya juu ya kuingiza hewa. Wengi yako hapa hapa ya chini una tight kabisa na pazia juu. Funga kabisa. Unalala unaikuta oksijeni ambayo umeikuta hapo chumbani.
Na vyumba vyetu kama mnavyofahamu, hatufunguagi milango. Mtu anaingia chumbani, utafika anaingia kwenye handaki. Sasa unajiuliza, kuna nini huku umefuka majini? Maana wengi wetu sio wasafi. Usafi huko tu sebuleni, kule chumbani majanga. Kwa mtu analala kwenye chumba ambacho kina hewa nzito, anaamka asubuhi amenyong'onyea, anasema sijui pepo. Hakuna cha pepo. Umetoa kaboni ukavuta tena hiyo hiyo. Mungu alituweka tuvute oksijeni, lakini kufika saa 8 ilishaisha, umevuta yote. Mwisho unaanza kutoa carbon, ndio hiyo inaanza kurudi sasa. Kwa nini mwili wako usichoke? Nini unalala gerezani? Nani aliyekupeleka hapo? Wezi ndio amekufanya uwe hivyo. Tusimame. Hasa unalalamika nini? Shika saa. Tulishakubaliana kwamba tutakuwa tunamaliza saa 12:30. Sasa unalalamika kwamba sasa mimi nifanyeje sasa? Amen. Mwambie jirani yako usilalamike, kamata muda. Sasa unamlalamikia mhubiri kakukosea. Shika mkono wa jirani yako. Muombee jirani yako. Ombea siku yake ya leo. Ombea kazi zake atakazoweza kuzifanya. Na mimi nitaendelea kuomba kwa watu wanaotusikiliza sasa. Tunaomba kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu umetuamsha asubuhi hii. Watoto wako wengi wameamuka wakisikiliza radio. Watoto wako wameamuka wengi wako YouTube. Watoto wako wengi wameamuka wakisikia ujumbe huu, na wengine wako hapa wanataka kukusikia. E Mungu wetu ishie milele. Jehova, asante kwa kusema nao. Imefika siku nyingine tena, wanatamani kwanza na wewe. Anza pamoja na wote wasikilizaji wetu, kutana nao kwenye shughuli zao, kutana nao mahali walipo. Nguvu yako Jehova ikaendelea kwa upande wao. Walio wagonjwa wainuke sasa, wenye shida mbalimbali wakutane na uweza wa nguvu zako, wakakutana nawe Jehova. Asante kwamba unaenda kuwabariki na kufanya mambo yasiyo ya kawaida ndani yao, katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wetu, tazama tulipokuja hapa hatukuja mikono mitupu. Sawa sawa na maandiko yako yanayosema tusiingie nyumbani mwako mikono mitupu. Watoto wako wameliheshimu andiko hilo, na wanajua kwenye kutoa ziko baraka, wanajua kwenye kutoa wanajiunganisha na wewe. Hivyo kutana na sadaka yao hii wanayokwenda kuitoa katika jina lako Yesu Kristo, ikapate kibali mbele zako katika jina lako Yesu. Wote tuseme amen, amen. Baba mchungaji, njoo uachilie baraka hapa.
Tupokee baraka za Bwana sisi ambao tunatumwa na Mungu kumtumikia katika utakatifu, kuacha dhambi na kutubu. Yesu Kristo akusaidie kutubu na kutengeneza maisha yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Uaminifu wa Mungu na baraka za Mungu zitembee pamoja nasi, siku yetu iwe na amani na jeshi la Bwana liende pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakutakia siku ya baraka, mtoto wa Mungu, siku ya ushindi, siku ya kukaa mbali na dhambi. Haleluya. Nenda katende haki pale ambapo ulikuwa ufanye. Karibu mtolee Bwana sadaka yako, uelekee kwenye kazi. Karibu Praise.
Yes. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote.
Lord, I lift your name on high.
To sing your praises. I'm so glad you're